Wa? Ebu niwasomee hii nini. Hii imetoka kwa Honorable Wycliffe Siocha huko Kisii. Anasema eti huu wa Kisii ni wachawi, huu wanakula wafu. Sasa huyu alizikwa miezi 7 iliyopita, mwili ndio huu umepatikana. Nisikie mtu akisema eti sisi ni wachawi. Hebu niwasomee comments tuone. Aki hii ni maajabu. Yaani na vile amefukuliwa vizuri. Sasa huyu anasema who can eat a dead person honestly? Nasikia wanakula wachawi wewe. Nasikia hawawezi kula mwenye hawajui, mwenye hawajui. Anyway, sisi wa Kisii ni watu wazuri. Haya, because it was not Sarah at all and it depends on which tribe she is. Where? Hai. Wachawi just knew the body had issues, so they didn't bother to do what they were supposed to do. My thought though. Where? After kufukua hiyo mwili yote hawakujua surely. Huh? Haya, thinking negatively always. Anyway, why was the body exhumed? Imekufukuliwa na watu wenye hawajulikani, imagine. Haya, wanafanya hata tunaogopa kukaa Kisii, nani kwetu? Haya, point taken. Muesh, kuanzia leo watukome kabisa, sisi sio wachawi yaki. What's the meaning of wachawi guys? Hatujaona kenye iko ndani, labda jeneza haina kitu ndani. It has been confirmed mwili uko. Tunawekelewa tu haki. Nisikie mtu akisema eti sisi ni wachawi. Wakisii waliokoka. Aha, sisi sio wachawi. Hiyo ni coffin bila mwili. Imekonfirmiwa iko na mwili ndani, imagine. Sioni mwili mimi. Eti kukula nani? Huyu mchawi anaona watu wakikula mkufi. Eti akisema eti ng'oo, Wakisii ng'oo ni wachawi, tutamfuruga. The body was for a stranger. Every time we have had such cases in Kisii, we have never had an issue of a missing corpse. Watu watukome. Mwili ilikataa kuteremka mtoni sababu waliita jina ambayo si yake. Nyinyi juzi ndio mmekata nyonyo za ng'ombe. Kulikuwa na hofu sana kama marehemu atapatikana. Wachawi kwa wachawi, mjitetee kabisa, but nyinyi ni wachawi. Hata kuna mwingine pia alifufuliwa pale Masinge East 2 years ago after kumaliza miezi 2 kwa kaburi. Yes, Wakisii wanakula maiti. Tabia yenu hiyo ndio mbaya. Ukweli hao wanaosema hivyo ni takataka. Wapi wafu uliwa? Mimi naona sanduku sioni mwili. Sasa mtu akikufa si inafaa azikwe kabisa ama? Kuna beshte yangu Mkisii aliniambia wanakula wale ambao wanajua na awe tu amelala kwa kaburi not more than 3 days and not less than 3 days. Remember, not all Kisiis but does this, but mostly the ones from Nyamira, na ni wachawi tu ndio wanameza maiti huko. Niko na mimba, tafadhali msiniroge. We kumbavu zao, nipate mtu akiita Mkisii mchawi. Wachawi huwa wanajua mtu mwenye si wao. Tuonyeshe mkufi. Huyu aliponea tu. Bahati yangu ningeoa Mkisii nilete laana zote kwetu. Ni vile siku hizi watakula gani? Si mlikula miili, hiyo ni empty box tu.
Mkufi ako wapi? But Wakisii mbona mkule dead body of a human being? Mwenye atasema hivyo sasa aserve a example sasa. Tukimkula ndio aambie wengine. Sasa mbona mnafufua ama ni kuzika guys, which is which? Mimi sijai waona. Na hata kama wako, sidhani kama kuna mtu anaweza kula nyama ya mtu mwenzake. Tena yenye imekufa, never believe that. I think was a wrong story. Nasikia wanakula ule wanajua chanzi cha kifo chake na si wanakula but si wote, kuna Mkisii aliniambia hivyo. We? Ikiwa Embarambamba anafanya vituko za kushtua na anajiita mwanamuziki wa gospel, sembuse wachawi, si wanaweza kula wafu pamoja na kivuli yao. We? Hatujaona ndani please. Huyu labda hakukua wetu. Kama wewe ulikufa na ukimwi ama kansa, utakuliwa usituache. Hawa wanasema hawawezi kula mwili si yao, washikwe watuambie vizuri walijuaje. Nyinyi ni wachawi kwanza huko Nyachoka Kisii. Juu walikuwa wanaita wrong name. Nyinyi ni wachawi, mlijaribu kuita huyu akakataa, angekuwa wa kwenu mungemtoa. Juu yeye sio Mkisii. Wachawi si wajinga, wanakula maiti wao wenyewe wenye wameua. Hai? Wakisii hatupendi nyama please. Wapi mwili tunaona tu jeneza. Walisikia hayo wakarudisha jioni. Wachawi hawakulangi mtu mwenye hawajui, that's why. Lakini ingekuwa ni wao waliua haki angepatikana mpaka saa hii. Wakisii ni wachawi, saa hii amechukua hiyo skeleton aende afanyie urogi. Hai. Wakisii nayo simtulie, tutafika mbinguni wote. Watu wako na wivu na Wakisii, nyinyi watu wazuri tu kabisa. Nyinyi ni wachawi kabisa. Mimi kenye ninajua kila kabila ni wachawi kivyao, wachaneni na Abagusii gaki. Hei, kama wewe sio Mkisii toka huko juu utaambukizwa uchawi yaki. Wao ndio wanakuchanga kuwakula labda. Kisii are clean. Kwani nyinyi ni wajinga, mjichafulie jina mkiona, mlijua huyo atatolewa same day, you never wanted to swell your names. Ndio nimeamini kidogo nilikuwa nawaogopa. Kwani unaogopa kuitwa mchawi? Utaishi miaka mingi and they will respect you as a witcher. Wachawi wabaya sana. Hadi mimi walis... Mwili ama sanduku, we can't see the mwili there. Hiyo mwili ilikuwa na bahati tu. Wanakula mtu wa nyumbani. Hawakutoa juu majina na mkufi hayakuambatana. Tunawajua na huwa wanasema. Lakini si Wakisii wote. We, huyu alinuka sana. Kwani Wakisii waliokoka wa? Hata wachawi wameokoka. Wenye wanasema Wakisii ni wachawi, waliona wapi kama si wachawi wenzao? Alafu hizi ngamia zinasema Wakisii tunakula watu mkome. Wacha wewe, hatukulangi mwenye hatujaua.
Guy, I never see this before. We, Wakisii sio wachawi. Mnataka mpeleke wapi? Na ni kwa nini mnafufua mufu? Huyu alikuwa mchawi, hawakulangi wachawi. Kwani ni uongo? Ni hii tu mumeipuka, but uchawi wote duniani ni wa Wakisii. Hii ni jeneza, labda mlikula mkawacha. We, huyu alikataa ndio maana yupo hapo. Sisi ni wangwana sana. Ni stori za jamba tu. Kisii are good people for sure, only kelele mingi. Walisikia alikufa na Shiako hawamtaki. Funueni sanduku tuone kama mwili iko yote, na kabla ya kufunua mtuambie kwanza ni nini mnatafuta kwa kaburi. Wachawi wamepata nafasi ya kujipiga kifua. Hata wewe ni mchawi, uliendea nini kwa kaburi ya wenyewe? Ubaya wa Kisii hapo ndio wanatoa negative comments. Acha hawawezi kula mwenye hawajui. Kill me. Huyo mwenye anasema eti sisi ni wachawi, yeye ndio mchawi. Nyama washakula ni mifupa mikavu tu. I met one Kisii guy was almost getting married. I was told nitakuliwa usiku and that's how everything ended between us. Watu wa Nyamira tunasikianga mambo haya na watu wa Kisii. Oh. Sawa sawa, wanamtoa unampeleka mbinguni wenyewe ama sisi ni wajinga? Nyinyi si wachawi, nyinyi mnakula wafu. Nikiiona maiti ndo nitaamini, maana naona jeneza tu. Hakuna tribe, hakuna wachawi, ni mdomo inauma watu. Mbona mnamtoa, mnamsumbua mkufi, nyinyi ni wachawi. Hata kuchimba yenyewe imechimbwa zaidi ya 6 feet. Kutetea Wakisii saa zingine ni ngumu, but inabidi tujikaze juu sote ni watoto wa mtu mmoja. Mtu akizikwa then mvua inyeshe, mchanga huwa unateremka ku levelize, but hapa ndio watu husema maiti imeenda, not knowing ni mchanga imeteremka. Uchawi si kufukua maiti, ni ya aina mingi. Huyo jamaa alisema hivyo ndio mchawi. Watu waachane na Wakisii kabisa. Ni kama hiyo mwili ulikataa kutoka sababu sio ya ukoo. Wachawi wanaonekana aje? Wanatuekelea tu. Wakisii pia huosha na kulala na maiti kwa nyumba. Murife, run away from Kisii people. Aya, coffin ilifunguliwa aje sasa? Mister, it's like you have... Wachawi hakuna Kisii. Mulikula wengine wote mkaacha huyu kama evidence. Sisi sio wajinga. Uchawi iko lakini maiti ndo siamini. Na mbona mkufi anatolewa? Sijaona mkufi mimi. Si huyu ni mchawi anajaribu kuamsha mfu. Makofi kwa Wakisii. Mbona mnajitetea kwani kuna makosa mahali? It was impossible because they tried to call him or her name and there was no response. Ingekuwa ni yule mwenye walikuwa wanajua hapo kungekuwa nothing.
The name of dead is the one which is used to extract the dead. Mimi ni Mkisii but nashangaa ni aje huo mwili hujaliwa hadi leo. Maybe huyu hakuwa Mkisii ndio maana amebahatika. Kwani mnakulanga kila mtu? Kila kabila ni wachawi, uliza Polepole. Who can eat dead person honestly? Because alikufa na AIDS. Those Kisii pastors who give testimonies in media station claiming how they used to eat dead corpses should still come on board and tell us more, not you, honorable. Why do you people behave like this in first exhumation happening in Kisii? We have had several cases of this kind involving wrong bodies taken from mortuaries, people who were thought to have died but later on appear and others. How much publicity is this? Is this one straightforward case has no illicit in corridors? Hey, hey. Ebu guys mniambie hii ndio inaitangwa aje we?